Mpenzi mtazamaji na msikilizaji wa Tanzania Travel Show, tukukaribishe katika makala hii inayoangazia asili na historia ya mkoa wa Mbeya. Mkoa wa Mbeya ni kati ya mikoa 31 ya Tanzania unaopakana na nchi ya Malawi na upande mwingine umepakana na mikoa ya Tabora, Rukwa, Singida, Njombe, Iringa pamoja na Songwe. Kwa mujibu wa sensa ya watu na makazi ya mwaka 2022, mkoa wa Mbeya ulifikia jumla ya wakazi 2,343,754. Asili ya neno Mbeya, historia yake imegawanyika katika vipindi tofauti, baada na kabla ya uhuru. Mji wa Mbeya ulianzishwa na wakoloni wa Uingereza mnamo mwaka 1927 na kupewa hadhi ya kuitwa mkoa wa Mbeya rasmi mwaka 1961 wakati Tanganyika ilipopata uhuru wake. Katika kipindi cha ukoloni, mkoa ulifahamika kama Southern Highland Province kwa kujumuisha baadhi ya maeneo ya mkoa wa Iringa, Rukwa na Mbeya yenyewe. Asili ya neno Mbeya imekuwa na nadharia kadha wa kadha ambazo zinaelezwa na wataalam na wazee mbalimbali. Nadharia ya kwanza inaeleza kuwa neno Mbeya ni neno kutoka kabila la Wasafwa, Ibeya, lenye maana ya chumvi kwa Kiswahili. Hii inatokana na wafanyabiashara kufika katika mji huu na kubadilishana mazao yao kwa chumvi iliyokuwa inapatikana kwa wingi nyuma ya mlima Mbeya. Ilipelekea wenyeji kuita eneo hili Ibeya kama sehemu ya kubadilishia chumvi na mazao yao. Kutokana na changamoto za kimatamshi, ikapelekea wageni kuzoea kutamka na kuandika Mbeya badala ya Ibeya. Nadharia ya pili inaeleza kuwa jina Mbeya linatokana na mlima uliopo nyuma ya chuo cha kilimo Uyole, Agricultural Research Institute ARI, kilichopo Uyole. Mlima huo ulijulikana kwa jina la Kisafwa kama Agamba Mbeye, yani Kamlima Mbeye kwa Kiswahili, ambao ni maarufu sana sasa hivi kwa jina la Mlima Ugari. Hivyo ilikuwa sehemu nzuri ya kupumzikia wageni ili kupata hewa safi na muonekano mzuri wa mji. Kutokana na changamoto za kimatamshi, inasemekana ikapelekea wageni kuliendeleza sana jina la eneo hilo kama Mbeya kimaandishi na kimatamshi. Makabila wenyeji yanayopatikana katika mkoa wa Mbeya ni pamoja na Wasafwa, Wanyakyusa, Wamalila, Wandali, Wakinga, Wabungu, Wasangu na wengine wengi. Katika mkoa wa Mbeya kuna wilaya tano ambazo ni Mbeya, Chunya, Mbarali, Rungwe na Kyela. Lakini pia mkoa wa Mbeya una halmashauri saba ambazo ni pamoja na Kyela, Busokelo, Mbeya Vijijini, Chunya, Rungwe, Mbarali na Mbeya Jiji. Pia mkoa wa Mbeya umebarikiwa kuwa na vivutio vingi sana vya utalii. Vivutio hivi vinatofautiana kimoja hadi kingine kulingana na sifa za kipekee kwa kila kivutio. Vipo vivutio vya asili, tukianza na hifadhi za taifa. Hapa tunazungumzia hifadhi ya taifa ya Kitulo na hifadhi ya taifa ya Ruaha. Ipo mito mikubwa pia kama vile mto Kiwira, mto Songwe, mto Lufilyo, mto Mbaka, mto Kimani pamoja na uwepo wa maziwa makubwa kama vile ziwa Nyasa na fukwe zake za Matema, Kafyofyo, Ngonga pamoja na Bujonde. Hata hivyo, mkoa umepitiwa na bonde la Ufa kuu ambalo ndani yake kuna maziwa ya volkano yakiongozwa na ziwa Ngosi, ziwa Kisiba, ziwa Ikapu, ziwa Itende na mengine mengi. Yapo pia mapori ya akiba kama vile pori la akiba la Rukwatipiti na hifadhi ya wanyamapori Mpanga Kipengere almaarufu kama The Land of Waterfalls. Ipo pia milima mikubwa na mabonde yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Baadhi ya milima hiyo ni kama vile Mlima Rungwe, Mlima Mbeya, Mlima Loleza pamoja na safu za milima ya Livingstone. Vipo vivutio vya utalii vinavyotokana na historia ya mwanadamu. Hapa tunazungumzia uwepo wa majengo ya kihistoria, makumbusho ya Ifisi, ngoma za asili kama vile Ling'oma na Mbeta, michezo ya jadi, uchongaji wa vinyago pamoja na matamasha mbalimbali. Yapo mazao ya biashara na chakula yanayolimwa katika mkoa wa Mbeya. Mazao hayo ni chai, parachichi, ndizi, mpunga, kokoa, mahindi, viazi mviringo, pareto, kahawa na mazao ya jamii ya mikunde kwa maana ya maharage pamoja na njegere. Zipo njia mbalimbali unazoweza kutumia ili kufika mkoa wa Mbeya. Njia hizo ni usafiri wa anga, nchi kavu pamoja na usafiri wa maji. Uwepo wa viwanja vya ndege vidogo vidogo vilivyopo katika wilaya ya Chunya, Mbarali, Rungwe na uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe uliopo kilomita 20 tu kutoka Mbeya mjini umerahisisha sana wageni kuingia na kutoka mkoani hapa. Baadhi ya mashirika ya ndege yanayofanya safari zake kutoka Dar es Salaam ni pamoja na Air Tanzania na Precision Air. Unaweza kusafiri kutoka Mbeya kuelekea mikoa ya Njombe na Ruvuma kupitia Ziwa Nyasa, ambapo mpaka sasa meli inayofanya safari zake ndani ya Ziwa Nyasa ni MV Mbeya 2. Uwepo wa reli ya Tazara iliyoanzishwa mwaka 1975 inayounganisha nchi ya Tanzania na Zambia imekuwa kiungo muhimu kutoka Kapiri Mposhi nchini Zambia na mkoa wa Mbeya nchini Tanzania, ama safari za ndani ya nchi kutoka Mbeya kwenda Dar es Salaam. Pia kwa upande wa Zambia, reli hii imeunganisha nchi ya Zimbabwe, Botswana na Afrika Kusini, ambayo imekuwa ikitumika na gari moshi ya watalii ijulikanayo kama Rovos Rail kutoka Afrika Kusini kwenda jijini Dar es Salaam nchini Tanzania. Uwepo wa mabasi mbalimbali yanayofanya safari zake kila siku asubuhi na jioni, almaarufu kama Hakuna Kulala, kwenda ama kutoka mkoa wa Mbeya yamerahisisha sana safari kwa wageni ama watalii wanaoingia na kutoka mkoani hapa. Mtazamaji na msikilizaji, endelea kutufuatilia kwenye mitandao ya Instagram, TikTok, Audiomack, Spotify na YouTube kwa jina la Tanzania Travel Show. Unaweza kuSubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata kila taarifa mpya kutoka kwetu. Imeandaliwa na meza ya Mhariri, Tanzania Travel Show, na kusomwa kwako na Malcom. Asante sana. Chao.